President William Ruto has called on his deputy, Professor Kithure Kindiki, to continue being loyal and supportive so that together they can develop the nation. Kindiki, who accompanied the president on the second day of his Mount Kenya region tour, affirmed that he will not contradict his boss but will serve diligently. The president also launched development projects in Kirinyaga, as NTV senior reporter Ibrahim Karanja now reports.
Meru County, Mount Kenya region. The second day of President William Ruto facing the mountain. This visit by the head of state, the first since the impeachment of former Deputy President Rigathi Gachagua and the ascension to office of Professor Kithure Kindiki, coming on the backdrop of intense political pressure by Gachagua and his allies, who apart from discrediting Ruto, have been throwing punches at Kindiki. The duo displaying their bromance.
Huyo muungwana kuna watu wanamkejeli ati yeye ni yes man. Mimi nataka niwaambie, si Moi alikuwa yes man ya Kenyatta? Si Kibaki alikuwa yes man ya Moi? Si mimi nilikuwa yes man ya Uhuru? Kuna mahali iliharibika? Si mimi nilimheshimu Uhuru Kenyatta? Hata wakati mambo ilikuwa imeharibika, si nilikuwa nasema mdosi yangu? Si hiyo ni kutumia akili? Sasa wewe profesa, endelea na kazi bwana, wachana na wale.
Kwani kiti ya deputy president ni kiti kidogo? Si ni kiti kubwa? Lakini watu wengine wajinga, unapewa kiti kubwa, badala ya kushukuru Mungu na kushukuru rais na kushukuru wananchi, unaanza kushindana na kiongozi wa taifa. Mimi hiyo maneno ya ujinga, I am not part of that business.
Kama ningekuwa natafuta mtu ya kupingana na mimi, si kuna watu ya upinzani ya kupingana na mimi? Iko haja ya kuwa na deputy president ya kupingana na wewe? Si mtu akitaka kupingana na rais aende upinzani?
Nitajaribu kufanya bidii kwa kazi ya kumsaidia rais, na rais atapata tena ati kusumbuliwa, ati kufanyiwa sijui nini, because there is no competition between the president and the people working under him.
The president also urged the Meru region to continue aligning with the Kenya Kwanza government.
Ndugu zangu watu wa Meru, nyinyi mnaona hasara ile inaweza kuja wakati mambo watu wamegawanyika. Mumeona hasara ile iko wakati viongozi wamegawanyika. Hakuna maendeleo, hakuna mpango, hakuna kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli?
Hatutakubali mtu yeyote ama kundi lolote lije kati yetu na wewe kwa hii serikali na ile kazi tuliahidi watu wetu.
Hii mtu ndiye ako na kisu na ndiye ako ndani ya buchari. Tukae karibu na ye.
Tupangane na hii serikali inatutosha sisi wote. Sio lazima mtu aondoke ndio mwingine apate nafasi. Nafasi iko ya kutosha sisi wote tukae hapa ndani.
Yet another first in the presidential trip was the appearance of Meru Governor Isaac Mutuma for the first time as a governor on the same podium with the president.
Kwa sababu tumejua wewe unaguza Kenya na inabadilika. Guza Marimba University ianze kuwa operational.
Late in the evening, the president launched development projects in Kutus and Kagio, Governor Anne Waiguru assuring the president that he still enjoys support in the region.
Rais, wacha nikwambie, Mount Kenya lazima lazima utembee, kwa sababu usipokuja watu wengine wanadhani ya kwamba hauna ground. Mimi nakwambia tulifungulia tu Facebook hivi, tukasema ai, huko ni Laikipia, tukasema wacha tuone Nyeri kutaenda vipi. Nikaambia watu wangu, hebu angalieni runinga, msiniangushe.
Day two of President William Ruto's visit to the Mount Kenya region is a check on the pulse on his administration acceptability in the Mount Kenya East region. This coming after the ascension of Professor Kithure Kindiki as deputy president 5 months ago. From here, the president heads to the county of Nyandarua and Murang'a, and that is the western side of the mountain tomorrow. Ibrahim Karanja, NTV from Nkuene, Imenti South constituency, Meru County.